Karibu kwenye taarifa muhimu kuihusu Man United wakati huu, lakini cha muhimu cha kufanya subscribe, pia bonyeza alama kengele, lakini pia follow link ambayo iko hapo chini kwa ajili ya kunifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram. Habari kubwa kwa sasa ni kwamba approve ya Ineos ya kuweza kukamilisha mchakato wa umiliki ambayo ilikuwa ifanyike wiki hii haitowezekana, na hivyo mchakato huu utaendelea kuanzia wiki ijayo ama utakamilika wiki inayokuja baada ya wiki ijayo. Na hii inakuja baada ya kwamba kulikuwa kuna taarifa za awali huenda mchakato huu ungekamilika wiki hii, ambapo ungeifanya rasmi sasa Ineos kuwa wamiliki wa Manchester kwa asilimia 25. Ineos walinunua asilimia 25 za Manchester tangu mwezi wa 12 mwaka jana, lakini bado urasimishaji haujakamilika na hivyo mambo yanaendelea, lakini kwa maelezo yaliyopo mchakato huu utakamilika kabla ya kumalizika kwa mwezi wa pili, na rasmi Ineos wataanza umiliki wao rasmi sasa. Kwa sasa Ineos wanafanya kazi, lakini bado kuna vitu vinawabana kwa sababu wao sio wamiliki rasmi wa Manchester katika taratibu zilizopo kwenye vilabu ambavyo vinamilikiwa kwenye soka la hapa England. Lakini taarifa nyingine ya muhimu siku ya leo ni swala la usajili. Kulikuwa na taarifa kuhusiana na Matthijs de Ligt ambazo ziliripotiwa tangu asubuhi kwamba huenda akajiunga na Manchester kwenye dirisha kubwa, na hii ni kutokana na kuwa Matthijs de Ligt hana furaha ndani ya Bayern Munich. Lakini sasa kwa mujibu wa guru wa mambo ya uhamisho Fabrizio Romano, mchana wa leo akizungumza na jukwaa la kimtandao la United Stand, amejaribu kuelezea situation ambayo inaendelea kati ya De Ligt na Bayern Munich. Fabrizio ameelezea kwamba kweli Matthijs de Ligt hana furaha ndani Munich kutokana na kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza, na hii ilikuja pia hata baada ya kukosa mchezo kati ya Munich na Leverkusen, na inaonekana kabisa kwamba mchezaji huyu hana furaha. Lakini Fabrizio ameeleza kwamba usajili wowote wa Manchester ambao unatajwa hivi sasa bado utakuwa ni swala la rumors, lakini kinachosubiriwa kwa sasa ni kumpata director wa football ambaye yeye ndio atakuja kusimamia mambo yote yanayohusu usajili wa Manchester. Kwa hiyo taarifa za kuhusu De Ligt kwenda Manchester bado zitabaki kuwa tetesi kwa sababu Fabrizio ameeleza kwamba Manchester ina wish list kubwa ya walinzi ambayo imewaweka ambayo inataka kuwasajili katika dirisha kubwa, akiwemo Matthijs de Ligt, Leny Yoro, amemtaja Antonio Silva, lakini Jean Todibo ni mchezaji mwingine ambaye ametajwa katika wish list kubwa ya Manchester ambao inatajwa kwamba huenda wakawasajili katika dirisha kubwa, lakini yote kwa yote itategemea kumpata kwanza director wa football ambaye atasimamia mambo yote ndani ya United. Taarifa kutoka The Sun ni kwamba Manchester wanaangalia kutafuta mbadala wa Casemiro na wanatajwa watu wawili ni Amadou Onana kutoka Everton ambaye anatajwa kwamba dau lake ni pauni milioni 52, lakini pia Frenkie de Jong kutoka FC Barcelona ambaye pia ameonekana siku za karibuni kwamba anakata tamaa na kuendelea kuitumikia FC Barca, kwa huenda akaondoka. Taarifa za majeruhi ni kwamba Luke Shaw anatarajiwa kuwa yuko fiti na atacheza mchezo tarehe 18 dhidi ya Luton. Hii ni kwa mujibu wa meneja Erik ten Hag baada ya kumuondosha jana katika mchezo dhidi ya Villa kwa kile ambacho alisema ni kwamba ilikuwa ni precaution za kuenda kumlinda mchezaji huyu ambaye amekuwa akipata majeraha ya mara kwa mara. Kwa hiyo taarifa ya Luke Shaw ni kwamba atakuwa tayari kabisa kuwa sehemu ya wachezaji ambao watakuwa wakisubiri kuchaguliwa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Luton siku ya tarehe 18. Aaron Wan-Bissaka inatajwa kwamba yatarejea uwanjani kabla ya kumalizika kwa huu mwezi wa pili, lakini nyota wengine ambao ni majeruhi Mount pamoja na Licha na wengine bado hao taarifa zao zitabaki vile vile zilivyo mpaka ambapo taarifa nyingine zitakuwa zinatolewa. Lakini licha ya United kuweza kushinda jana, wachambuzi hususani wale ambao wamekuwa wachezaji wa Manchester wa zamani wametoa maoni yao. Paul Scholes anaamini kabisa Manchester inaweza ikamaliza kwenye nafasi nne za juu, lakini akitaja kwamba uwepo wa Casemiro pamoja na Varane huenda ukawasaidia pakubwa Manchester kuweza kumaliza katika nafasi nne za juu, na anawaona wachezaji hawa wawili ndio wachezaji ambao wana ukomavu zaidi kwenye kikosi kuweza kuwasaidia wachezaji wengine ili kuichagiza Manchester kumaliza kwenye nafasi nne za juu. Kwa Paul Scholes anaamini United wanaweza kumaliza kwenye top 4, lakini Gary Neville na maoni yake na Roy Keane na maoni yake, wote wakionyesha bado Hawana imani na Manchester na wakiwa wanaamini kwamba Villa na Spurs huenda zikamaliza juu ya Manchester katika nafasi zile nne za juu. Je, we mdau wa Manchester, nini maoni yako? Unafikiri Manchester anaweza kumaliza katika nafasi nne za juu msimu huu kwa namna mambo yanavyoenda hivi sasa? Weka meseji yako hapo chini, lakini cha muhimu usiache kusubscribe na kushare katika mitandao mingine mingi tu. Chao.